Exclusive na Dina Marios, lakini pia ni mtangazaji kutoka EFM katika kipindi cha Ubaoni. Mambo vipi?
Uhondo.
Uhondo. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Mi najua tunaishi maisha yapi. Najua wote tunafananaje. Hata kama kuna mtu anaweza akatuektia kwamba yeye ana maisha bora, yeye ni bora, yeye ni mzuri, yeye ni nini, lakini deep behind the scene.
Kwa kuongea hivyo, una reference kabisa watu ambao wana act maisha ya kwenye mitandao ni tofauti na maisha yao ya uhalisia kabisa ya kawaida. Yoyote unamfahamu mtu yote ambaye ana act maisha?
Siwezi kukutajia directly kwamba ni yule, ni yule, ni yule na yule, lakini nimeshakwambia kwamba tunajuana. Umeelewa? Tunajuana wote. Tunavyopambana, tunavyoishi, vipato vyetu, sio vile vya kufanya uslay kila siku.
So far umekuja na Maisha Class Seminar. Hii issue imewalenga sana watu akina nani? Kwa watu ambao hawafahamu.
Maisha Class ni darasa, ndio maana umesikia linaitwa Maisha Class. Ni darasa ambalo hata shuleni halipo. Shuleni utafundishwa physics, geography, biology, lakini hakuna darasa linaitwa maisha. Kwa mimi ambaye nimefanya media kwa muda mrefu toka na miaka 19, nime experience vitu vingi kuhusu maisha. Kwangu, kwa watu wanaonijia, wanaonifuata, mwenye hili, mwenye hili, mwenye lile, wa juu, wa chini, wa kati, ni darasa tosha ambalo mimi nimejifunza, ambalo naweza nikamfundisha mwingine kulingana na experience yangu na niliyoichukua kutoka kwa watu. Kwa hiyo niliwatarget vijana kwa sababu ndo kundi ambalo ujanani ndio wakati ambapo unatakiwa uzichange karata zako vizuri, eh? Utafute funguo za maisha yako exactly zitakazoenda kufungua sehemu husika. Ukikosea hapo, ukakosa direction, ndio leo tunaona vijana wengi ambao frustrations, stress, jamii inaweza kumpelekea akaweuka, akaanza kula madawa, akaenda ndivyo sivyo. Mwingine unaweza kukuta anafanya vitu vya ajabu, nyie mnahisi yule ana mambo ya kipuuzi, kumbe.
Hivi hizi issue za watu kuingiana kwenye mitandao, kwa mfano labda watu walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, alafu baadaye wameachana, wakaja kutupiana maneno katika mitandao ya kijamii, haswa kwa watu ambao sisi tunawaangalia kama Diamond Platnumz pamoja na Zari.
Mimi nafikiri kikubwa ni maturity. Maturity kwa maana ya kuwa na umri mkubwa haikufanyi kuwa umemature, eh? Kuwa na umri mdogo haikufanyi kuwa uwe haujamature. Kila mtu akiwa amefika level fulani ya kupambanua jema, baya, lipi niliseme kwa wakati gani, lipi nisiseme kwa wakati gani, huyu anastahili mimi kuongea au kutokumjibu. Nafikiri watu wakiweza kuwa na hayo hawezi kufikia level hizo. Lakini watu wakishafika level zile, mimi nakumbuka hata wazee wetu, kwani unafikiri walikuwa hawagombani, hawaachani vibaya, lakini watoto mlikuwa hamwezi hata kusikia wala majirani wala ni nani. Lakini sasa hivi mitandao imefanya watu wawe rahisi ndio inarudi kwenye maturity, watu hawajakuwa. Lakini kama umekuwa huwezi kufika hizo level za kutoleana maneno. Mbaya zaidi tayari mmeshazaa na watoto ambao kesho na kesho kutwa mtakuja kujuta, kwa sababu kuna maswali watawauliza mtakosa majibu, alafu hamwezi kurudi nyuma kufuta vile vitu ambavyo vimeshafanyika, ndio vimeshatokea. Lakini mkiwa mme mature enough, kwani kuachana ni tatizo? Eti watu wanaachana na kila mtu anaenda na maisha yake. Kama mmekubali, yule ataenda ataoa, atakuwa na familia, yule ataenda ataolewa, atakuwa na familia. Lakini kama mmefika level wote mmeshakuwa na kupevuka kiakili, mkakubaliana kwamba tunalea watoto, watoto watakutembelea baba, watoto watamtembelea mama, mambo yataenda tu. Lakini kama kuna kurushiana maneno mabaya mabaya, mimi naweza kusema tu watu hawajakuwa.
Ukisikia kwenye redio na mtu akikuangalia personality yako sasa hivi ni tofauti kabisa. Ni kitu gani ambacho unakizingatia sana?
Sauti tu. Unajua hata kuna mtu mwingine unaweza kumsikia kwenye simu anaongea ukafikiri ni kabinti, afu kuja kukutana naye ukakuta bibi ya miaka 80. Kwa hiyo yani sauti ndio iko, ndio imeshakuwa hivyo.
Sasa sauti yako nzuri, vile VDM kule kati vipi? Havikusumbui? Una DM kama mpaka sasa hivi?
DM hazikosekani, ziko nyingi sana. Sema tu unaziangalia nyingine hata uzifungui unazipotezea tu.
Na huwa unachukua vigezo gani kuweza kujibu DM?
DM mara nyingi I can tell you huwa na wajibu watu ambao naona wanahitaji kitu cha msingi sana.
Labda vijana wanahitaji mwongozo kwa kitu fulani, mtu fulani anaulizia wapi atapata jambo fulani, atamuona vipi fulani, ana shida ya hiki, anataka kuwa kwenye kipindi changu, labda ana wimbo au ni mwanamke wa shoka na bidhaa anataka kunionyesha. Huyu ana stress anataka nikae naye nimshauri afanyeje. Umeona eh? Watu wa namna hizo huwa nawapaga vipaumbele sana. Lakini halo ya mapenzi, si nakupenda, si nini, huwa hawakosekani. Kwa hiyo it's not very important. Kwa hiyo huwa napita zangu. Hata sitaki kujua ana cheo, anajiweza, hajiwezi. Unajua watu wa DM ni wale wanakuwaga ni admirer. Yeah, hawako serious.
Wapo serious kabisa.
Hawezi kuwa serious.
Ushawahi kuuliza?
Ndio maana sichukui muda wangu.
Lakini unafungua message, unasoma.
Huwa naangalia naendelea tu. Tena unaweza kukuta mmoja anatuma huu mwaka wa pili.
Unakausha.
Nyingine zinakuwaga ni obsession. Obsession. Unajua mtu anaweza kuwa obsessed na mtu fulani maarufu basi tu.
Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Lavalava, kuna Mbosso, Queen Darleen. Na msanii gani ambaye wewe huwa ukikata kwenye redio, kwenye kipindi chako au kwenye gari yako, huwa mara nyingi sana nyimbo hiyo lazima uisikilize katika playlist zako katika zile top 10?
Na upenda wimbo wa Lavalava ni uwe. Marafiki, mimi nacheza sana muziki, napenda muziki. Marafiki zangu tukikaaga kwenye gari na JBL ile kubwa kabisa ile, nikiiweka mahali ukinikuta nacheza ni uwe, balaa. Na upenda ni uwe wa Lavalava.
Okay, kwa kumalizia, tuwape neno moja kwa watu ambao hawa wa mitandaoni na sana sana ni wanawake ambao kwa kweli posti zao si nzuri katika jamii, ambazo hata wewe sometimes unaziona, na hata ukikaa na familia yako unashindwa kuzifungua kwa sababu hii picha haina maadili. Wewe sasa ukiwa kama mwanamke ambaye unawahamasisha, una lipi la kuambia, lipi la kuwashauri ili waweze kujirekebisha na tabia hizo ambazo si nzuri, hasa katika mitandao ya kijamii?
Kwanza niseme mimi nina tabia moja, huwa sipendi kujaji watu kwa sababu sijajua yule mtu kafikwa na yapi. Unajua binadamu amepewa upeo na uwezo na Mwenyezi Mungu wa kupambanua jema baya. Sasa mtu anaposhindwa kupambanua anakuwa hayupo katika ubinadamu wa kawaida wa kuona kwamba hili ninalolifanya ni jema au baya. Na mwanadamu anaposhindwa kupambanua ili kama ni jema au ni baya, nahisi kama anakuwa hayupo sawa. Kama upstairs kunakuwa kuna mkanganyiko au kuna vurugu nyingi zinaendelea kwenye kichwa chake, ndio maana anashindwa ku reason things. Kwa hiyo siwezi kujudge, lakini kama kuna vitu vinawadisturb, vinawasumbua, mimi nawaombea tu kwa Mungu wafike kwenye senses zao, waone wanachokifanya sio, na wafike wawe watu ambao wanaweza kuaminika na jamii kawaona ni mifano.
Of course tulikuwa na Dina Marios na umepata kumsikia mengi ameongea sana kwa kuhusiana na mitandao ya kijamii, jinsi ya watu kujiweka posti zao ambazo si nzuri kikweli na si vema kabisa kuendelea kupost. Naitwa Yusuf Wali, hapa ni Cheni Updates. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao.